This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tuko na Wema Sepetu.
Ya Tanzania Sweetheart, au sio?
Lakini kikubwa ni sasa hivi imefanyika bonge moja la issue ambayo sasa hivi sinajua iko na date na Whozu.
Na Whozu, yeah, sure.
Sasa Whozu mtoto wake alikuwa ana birthday juzi. Au si Lola, mtoto wa Whozu na Tunda.
Lola, yeah. Yeah, Lola.
Sasa Tunda amekuja kufunguka baada ya watu kutaka kujua kwamba Tunda anasemaje.
Maana
Tunda amezungumza baada ya Wema Sepetu kumposti mtoto wake, lakini pia sio kumposti tu, kumfanyia bonge moja la birthday.
mtoto wake. Tuje kwenye birthday sasa. Yeah.
Sasa imefanyika birthday siku ya juzi ya mtoto Lola ambaye ni mtoto wa Whozu na Tunda. Watu wanataka Tunda anasemaje? Sasa Tunda amefunguka.
Tunda amefunguka. Yeah.
Kupitia kwenye interview ambayo amefanya, Tunda amezungumza, na kikubwa ambacho amekizungumza ni kwamba yeye aliulizwa kwamba wewe unalichukuliaje hili swala? Kwanza imekuwaje mtoto yuko kwa Wema na sio kwako?
Yeah, sure.
Kwanza akasema, anza kwa kusema kwamba mtoto yuko na baba yake, si ndio? Na yeye ndo aliyempeleka, na yeye alienda kwenye msiba. Kwa hiyo mtoto alimpeleka kwa baba yake.
Na kikubwa zaidi amefurahia hiyo birthday kufanyiwa na Wema Sepetu.
Na akasema kwamba kwa hiyo yeye hawezi kumzuia mtoto hawezi kumzuia girlfriend wa baba yake kumposti mtoto au kumfanyia birthday, na alivyomfanyia birthday amefurahi, na yeye ndo aliyemwandaa.
Mtazamaji, wewe ungekuwa Tunda, ungefurahi mke mwenza, si ndio? Au tunasema mtu ambaye amezaa.
Ni wake wenza, manake amezana.
Sidhani kama hapo kwenye mahusiano, ila wanawake tunawajua, wanawake huwaga hawapendani.
Hapo tunazungumza na wanawake hapa. Yeah.
Kwamba mimi nina nini nitoke, hatujui ugomvi wao mkubwa ulikuwa vipi, lakini kikawaida, kimazingira ya kawaida inakuwa ngumu sana kwa wanawake.
Inakuwaga ngumu.
Ule wivu wa mtoto, uone mtoto wangu vipi, inakuwa ni kubwa sana.
We? Kwanza wivu unaanzaga kwa yani yeye kutoka kwa yuko na yesi bwana yake yuko na mwanamke mwingine, si ndio?
Yeah, sure.
Swala linaanzaga kwa mwanamke mwingine.
Kwa Tunda amekubali.
Tunda amekubali, anasema yuko fair kabisa na amefurahi sana kile alichofanya Wema Sepetu, na yeye anafurahi kwa sababu yeye ndo aliyemwandaa pia mtoto. Kwa hiyo alichofanyiwa mtoto amefurahi. Sasa kibaya zaidi ambacho watu wakitegemea, Tunda ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story kitu ambacho amekifanya mwanadada Wema Sepetu. Amemposti Lola pamoja na Wema. Hivi unajua imekuwa yani watu wakutegemea kwamba kamposti Lola pamoja na mtoto.
Moto ni moto, au sio?
Yani Lola pamoja na Wema Sepetu wakiwa pamoja. Umeona, amemposti kwenye Insta story yake, na ni kitu ambacho wengi walikuwa hawajakitegemea kama kingeweza kufanyika.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa pia kabla hapo Wema Sepetu kuna ujumbe ambao alikuwa umeandika kwenye mtandao wake wa Instagram kabla hiyo birthday, si ndio? Unaweza kutusomea?
Yeah. Yes, Wema Sepetu kwenye akaunti yake ya Instagram, si ndio, ambayo inafahamika na Wema Sepetu.
Ndio.
Ameandika, maombi yenu ni mengi sana na makubwa. Mimi naomba niseme tu asante. Nawaza tu kwa mbali ndo Allah akasikia maombi yenu na kutenda jambo. Ui, si ndio eh? Mi sijui bana. Lakini mbali na yote, moyo wangu umejawa na furaha nyingi sana. Sina kikubwa cha kusema, basi ninacho. Sina lolote, maskini ya Mungu, na nina furaha mwenzenu.
Ndio.
Unaweza kosa vingi. Unaweza kosa vingi, ila Mungu akaamua tu kukufariji kwa namna yake.
Ndio.
Faraja hii ninayo, alhamdulillah. Mungu nitunzie hii faraja yangu ibakie tu.
Ibakie tu.
Alafu chini pale akaandika hashtag Lolas2.
Akamtag Lola tu, yani Lola miaka miwili sasa.
Hashtag Lolas2. Lakini pia ujumbe huu hata tunaona, tunajua tena Wambea, si ndio? Juma Lokole naye pia aliposti, ali screenshot and then akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Yeah, kwa hiyo wenyewe wanajua.
Unajua we Wambea walichokuwa wanatamani kwanza kinuke.
Yeah. Wenyewe wanajua Wambea hizi vitu vinaendaga wapi na wapi.
Unajua kikubwa hakuna kitu ambacho waga kinamliza Wema Sepetu kama mtu aanze kumwambia. Yani waga anapenda kuposti watoto. Yani mtoto mzuri anapenda kuposti watoto huyo. Kwa hiyo watu waga wanamtaka, usizae wa kwako. Kwani wewe usizae wa kwako? Sasa wewe ameshindwa kuzaa.
Lakini wambea wanamwambia uzae wa kwako.
Ameshindwa au matokeo.
Sasa ameshindwa kuzaa kwa kipindi hiki.
Kwa sababu kuna kipindi tulisikia Wema Sepetu afya ikaharibika, si ndio?
Ana mimba. Walisema hivyo.
Yeah.
Lakini pia juzi Whozu aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram pia akawa anaandika kwamba
Kosa ameshindwa kwamba imeshindikana yeye.
yani ni hajajifungua bado hajafanikiwa kupata mtoto. Lakini
Kitaalamu tunaweza kuna neno hapa tunaweza tukaleka kitaalamu kwamba ukisema ameshindwa kuzaa
ameshindwa kujifungua kwa wakati huu, tuseme hivyo, itakuwa sahihi.
kwa wakati huu, si ndio? Au mimba kwake ni agharabu sana kuweza kushika, tuseme hivyo, si ndio?
Sasa sijajua changamoto ambayo kwenye mfumo wake wa uzazi, lakini yeye waga tunachojua ni kwamba anapenda watoto, lakini anafanya jitihada za kupata mtoto, si ndio?
Yeah. Lakini hana za kupa, sasa hapo tunaweza tukatumika sawa, yeah.
Ya, lakini anakuwa hafanikiwi kupata mtoto bado kwa muda huu, bado hajafanikiwa.
Ila atafanikiwa.
Lakini sasa wanasema ana mimba. Yaani unajua wanachanganya.
Atafanikiwa. Anaweza akafanikiwa.
Whozu juzi kati hivi aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba Wema bado ana miaka 30 na kitu hivi.
Kwani Wema ana miaka mingapi? Atafanikiwa. Inshallah atafanikiwa.
Kwa hiyo Wema bado 30 na kitu hivi. Kwa hiyo juzi aliposti Whozu juzi kati hivi aliposti kwenye mtandao wake wa Instagram akaandika, akasema kwamba ni mtoto wa ni mtoto is a boy, au sio? Kwamba ni mtoto wa kiume. Sasa zile caption watu wakawa wanachanganya kwamba ana mimba au unajua kama ni mwanamke ana mimba, maana yake anaweza kufanya ile wanaita ni ultrasound ambayo wanaweza wakajua jinsia ya mtoto.
Kwa huenda kuna Ya kutizama, ya. Ya, na wenzetu wanafanya sana ili kwa ajili ya kuandaa maandalizi mapema, kama ni nguo, kama ya.
Ili kujua wanafanya ili kuangalia pia mtoto amekaaje na nini, lakini humo humo pia wanaweza kuambia jinsia ya mtoto ni ya kiume kama amekaa vizuri.
Yeah, sure.
Kama hajakaa vizuri wanakuambia bwana bado, au wanakuambia kwa sababu jinsia, wanakuambia hawakuambii exactly kwamba jinsia ni ipi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kuambia wa kiume afu akazaliwa wa kike ukaja kuwashtaki.
Sure.
Kwa hiyo waga wanasema kwamba sisi tuna kwa muonekano inaonekana ni wa kiume, si ndio?
Yeah.
Lakini mara nyingi inakuwa na asilimia fulani za kuwa perfect.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yamefanyika na Whozu pia amezungumza kwenye interview.
Yeah, tukirudi kwenye story, yeah, tukirudi kwenye story, Whozu kwanza yamefurahi sana. Yaani amefurahi na anapenda hiki ambacho Wema Sepetu anakifanya.
Sana. Kimefanyika.
Na kikubwa zaidi anachokisema kwamba ni ajabu sana.
Ndio.
Yaani kwake yeye hajawahi kuona mwanamke wa namna hiyo, au sio?
Ndio, yeah.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe amekuwa surprise sana kwenye maisha yake na anamshukuru sana Wema Sepetu.
Ndio.
Lakini hata Wema Sepetu naye anasema kwamba dogo naye pia anasupport. Umeshaona eh?
Whozu.
Yani mtoto Lola, dogo naye pia anasupport, anampenda Wema.
Okay. Anampenda Wema kweli, naona pale ukiona posti zao, yani unaona mtoto kweli anampenda.
Ya, anampenda Wema ya. And then pia dogo naye anajua kama hii siku ya leo ni birthday yangu. Ya, kwa hiyo kuna zile vibe anakuwa nazo tangia asubuhi ya, kwa mujibu wa zile interviews ambazo tumeona Wema alikuwa akizungumza hivyo. Kwa hiyo dogo katoa support, mama katoa support, hata mtu wake naye Whozu katoa support. Kwa hiyo ni furaha pia kwa Wema Sepetu kwa sababu tunajua anapenda watoto.
Na Whozu kaongezea kwamba mtoto, yani Tunda yuko fresh kabisa kwa sababu mtoto yuko kwa nani? Kwa baba.
Kwa baba.
Mimi ndo baba yake.
Yeah.
Kwa hiyo anaridhia kabisa kile kilichoko. Bwana, uona comment gani kuhusiana na hiyo issue? Hii ni Tanza Live TV. Dropisha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma.